Bane, H Baba ni mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza. Mimi nawakubali na nawapendeni sana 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 sana. Kwa leo nawakaribisheni mimi Konde Gang for everybody, yani KMWW, yani Konde Gang Music World Wide. Wajomba, niwaambie kitu kimoja. Nimeangalia interview za ndugu yetu Bwana Chibu. Mimi nataka naongea kitu kimoja. Naomba Chibu aache kumzungumzia Harmonize sana, kwa sababu Harmonize hamzungumzii Chibu, anafanya mziki wake. Nimeona yani kila akifanya jambo Konde sijui nini na nini na nini, mtu fulani sio alitoka hapa, sijui lebo yake imekuwaje. Mjomba, ngoja nikwambie kitu, hata hiyo ambayo imezinduliwa juzi sio ya kwao. Huyo msanii anayesema sijui next level sijui nini na nini, next level mimi namjua Adam Juma. Kwa hiyo mtu anapokuja kuzungumza kwamba eti mimi ni zaidi ya Konde Gang, no, bado ni kosa. Konde Gang, Konde Boy bado anawauma sana sana upande wa pili. Studio iliyozinduliwa juzi, waongee ukweli, sio ya kwao. H Baba, mimi nazunguka sana, watu wanaona kama kolo mimi nachekaga afu nawaangalia tu. Jamani, wawaonyeshe wale wahusika wa Zimbabwe walikuwa pale pembeni, hawajawaonyesha. Wawaonyeshe wa Zimbabwe wenye studio yao, wawaonyeshe. Hatutaki kelele sisi za kusumbuana, kuna studio moja, kuna studio moja, hatutaki sisi hizo issue. Sisi tunaongea vitu vyonyoka, studio ni ya Wazimbabwe. Na mjomba kule kaishatoka siku nyingi, wanashindwa kutangaza huyu mjomba kaishatoka. Dogo hayuko pale, kaishaondoka. Wanabishana bishana tu kuvutana vutana, lakini huo ndio kweli. Pale dogo kaishachomoka na studio sio ya kwenu. Wazimbabwe wapo na picha zipo na kila kitu kipo. Mbona mwi wa wazi kama sisi? Mimi nimefulia, lakini angalia suti ndio vaa. Si mnakaga pembeni ya Chibaba nganga nganga nganga. Mimi ndio Chibaba sasa, mtoto wa Mwanza, Mr. Mwanza ndio mimi. Mimi sio chawa. Alafu mimi siongei kama chawa, naongea kama kaka yao kwenye muziki. Sasa nimeangalia interview ya Bwana Chibu, anakuambia eti oh, yule kijana sijui nizamu nini na nini. Mimi nataka niwaambie kitu kimoja. Mimi nasaidia watu, umemsaidia nani? Mimi nataka niwaambie kitu. Unajua tusifichane ndugu zangu. Wanahabari, nataka niwaambie kitu kimoja. Mtu yeyote anayesaidia watu huwa adai wala hawezi kuomba pesa. Bwana Chibu alijishushia heshima yake kwenda kumdai kijana ambaye yeye anasema alimsaidia, lakini kulipwa milioni 500, ukalipwa milioni 500, baadaye ukakataa tena ukasema uongezwe, ukalipwa tena milioni 100, ikawa milioni 600. Sio ungwana wala sio ushikaji. Huo ni unyanyasaji, huo ni uonevu. Ulitaka kumuonea Harmonize asifanye mziki, Harmonize apotee. Kumsaidia gani huko mtu? Tuanza mimi nasaidiaga watu, umemsaidia nani? Tuache uongo kabisa. Kama ingekuwa jambo la kusaidia, ungeanza kwa baba yako ambaye sasa ni wakambo uliyesema, ungeanza kumsaidia kwanza yeye. Si unasaidia watu, kwani yeye sio mtu? Ungeanza na mshua afu karudi kwetu sisi sasa ndio uzungumze. Huwezi kuzungumza kwa mtu ambaye ulimdai pesa. Hiyo ni ngumu sana wajomba. Kwa hiyo na kingine ambacho mimi nataka tu kuambia ni kwamba wanakosea sana. Zoom Production ya Harmonize. Tuongee ukweli. Mimi nataka niwaambie kama yeye anasema ni muungwana, geti ila hapo. Alete vitu vyote vya kushutia production ya Zoom Production. Amemdhulumu Harmonize. Ni production ya Harmonize. Nani ajui hilo? Nani asiyolijua hilo? Ken anatakiwa aongee ukweli. Anajificha ficha eti Harmonize si na nini ndio nini? Leteni production yetu sisi huku tufanyie kazi mzee. Hapa ndo kwenyewe mjomba. Alafu nataka nzuri sana kwenu nyinyi. Wasanii wenzetu wa upande wa pili, nataka niwaambie kitu kimoja. Punguzeni maneno, maneno yamekuwa mengi kuliko vitendo. Fanyeni mziki wenu, tuacheni sisi huku Konde Gang tufanye mziki wetu. Mashabiki ndio wataamua, sio nyinyi mkikaa mkiamka eti oh, ile lebo ya kule sio ilimtoa fulani eti huyu ni sasa na huyu. Wewe kusanya hao wasanii wako wote ulionao hapo, ulionao wote wakusanye wote. Mimi na wao twende nao mkoani, afu uone mimi najaza, nyinyi hampati watu. Kama wewe haupo ndio ujue wasanii wako ni wadogo. Yaani wewe usiwapeleke wasanii wako kwenye matamasha haya sijui ya waziwazi haya, alafu wakajiita wakubwa, bado wadogo sana. Mimi napiga show mpaka leo. Huu mwaka ngapi sijatoa wimbo. Kwa hiyo mjomba, sisi tunaomba tu uturudishie production yetu Zoom Production. Hata kuna vifaa vingine vya nani vya radio ni vya Harmonize.
Kuna vifaa vya radio vilivyopo hapo kwako mzee, ni vya Harmonize. Mpe basi vitu vyake, mlipe nayo milioni 11 ambao anakudai. Si unadaiwa mjomba milioni 11 mzee. 11 unadaiwa na Harmonize. Mletee hela yake basi, mpe hela. Wewe si uliomba 600, si ushalipwa, mpe naye basi pesa zake. Sio kikao na mzungumzia tu Harmonize. Harmonize hana muda kukuzungumzia wewe mzee, kwa sababu mshamalizana. Kaa kimya, ushazidiwa kwenye mziki. Huu ni muda wa Konde Gang for everybody mzee. Ushaelewa? Wale mliosema sio H Baba atasaini lini, atasaini lini? Mimi ni bro, mimi naishi hapa na mdogo wangu, mimi ni kakake, mimi naishi na kula zangu sato kule mjomba. Maneno hatupendi. Hatupendi kabisa maneno. Hatupendi maneno. Mimi sio ule eti usio nunuliwa gari, unaanza kupiga keni, nimenunuliwa gari nitamzalia mtu. Mwanaume anazaa. Mwanaume anazalisha. Kwa hiyo usipitilize kwenye uchawa mpaka unaonekana sasa ushakuwa kasisimizi. Tusiishi hivyo wazee. Mimi naomba tu vitu vitatu. Wale wa Zimbabwe ile ni studio yao, Next Level ndio studio yao. Waongee ukweli. Alafu cha pili tunaomba ile Zoom production yetu aturudishie. Cha tatu tunaomba milioni 11 basi. Wewe uliomba milioni 600 umelipwa, tuletee hiyo 11 basi mzee. Hatutaki maneno na wewe. Hatutaki kelele na wewe. Usikae tunasema mimi nasaidiaga watu, nasaidiaga, nimemsaidia nani? Wewe waliokusaidia si tumekaa na siri zetu hapo. Waliokusaidia wewe mjomba, tuyaweke wazi hapo. Wengine mpaka leo si mnadaiana. Mbali vitu vya kawaida tu mjomba. Mtoto watu kajitutumua katoka mbali, ndio ulimpush kwa uwezo wako ule wa kumpush, umemsaidia mtu. Ungeliacha kwenye kumsaidia. Sio eti oh yule dogo sijui nini na nini, naomba hela hela. Hela za nini sasa? Haya kakulipa 600. Usiongee kauli ya kusaidia watu, hiyo ondoa, kwa sababu unawalipisha watu, sio kuwasaidia. Kwa hiyo hatutaki hiyo kauli yako kusema mimi nasaidiaga watu, hatutaki hiyo kauli, sio nzuri. Unasaidia nani? Umemsaidia nani? Usingeomba pesa. Kwa hiyo kwa leo jamani, karibuni kwenye issue ya Angel. Angel ni mdogo wetu, mwanadada mrembo, anaimba. Anaimba, kuna wadada watakimbia. Yaani najua kabisa wale ambao mliwapa hapa nafasi watatafuta tu pa kupitia. Goma liliachiwa leo. Angela featuring Konde Boy. Mama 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 mama. Natoa pole. Yule na nani, yule na yule na nani, naombeni kwanza. Hebu subirini kwanza. Ni muda wa Angela huu. Huu ni muda wa Angela.
H,
Kuna yeah.
kuna kauli ambazo zilikuwa zinasemekana kwamba Konde anapenda kuanzisha vitu lakini mwisho wa siku vinakufa. Tuliona kama kuna mgahawa mara ile indatua. Je, una lipi la kuzungumza kuhusiana na hilo?
Mgahawa upo. Mgahawa upo. Wewe uone sasa hivi tuna janga la corona. Utazunguka sasa na chakula sasa na kati watu sasa hivi sasa na mambo mengine. Watu wanajikinga sasa hivi. Huu ni muda wa kujikinga mjomba. Kwa mgahawa upo, yani upo. Ila kulingana na hili janga, hili ni janga la dunia mjomba, sio letu sisi tu. Corona ni janga la dunia mjomba. Kwa hiyo tumestop kidogo kwa sababu ya corona. Ikiisha mambo yanaendelea pale pale. Maswali mimi sina.
Kuhusiana na swala la Chidi na Kili, maana tunaona Angela aliwakuta wale, lakini yeye amekuwa wa kwanza kutambulishwa, lakini wale mpaka leo hatuelewi project zao zinaendelea vipi, kwa maana wamekaa kimya kwa muda mrefu.
Chidi na Kili kila mmoja anaandaa album yake. Unajua hii ni KMWW, Konde Gang Music Worldwide mzee. Sio next, next nini? Next time. Alafu mnajisaulisha, next level ni Adam Juma, msijisaulishe. No ubunifu pale mjomba. Kwa hiyo na Wazimbabwe wapo, wawaonyeshe wale wanajifanya sijui wameokwepa kwenye picha wanaweka pembeni, ndio wenye mzigo, ndio wamefungua pale. Yule kawekwa tu na kule kashachomoka, washindwa kuongea ukweli, huo ndio ukweli. Kwa hiyo hapa kwa zamu inayofuata sasa hivi Kill na Chidi wapo kwenye maandalizi ya album. Angela ni muda wake ambao ndio umefika wa kutoka yeye. Kwa hiyo wale wapo na watasikika muda si mrefu. Mwenye swali?
Mzee wangu, hili hapa tuliweke sawa eh.
Yeah.
Saizi hapa kuna Angela, kuna Ibra na wengine kibao, sawa. Siku akija kuterminate mikataba yao, Konde Gang hawatakuja kuwalipisha kwa sababu hili umekuwa akilalamika sana kwamba Harmonize amelipishwa. Yeye Harmonize watu wake akija kuterminate mikataba hawezi kuja kuwalipisha.
Asante sana. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kuna kitu kinaitwa msaada. Unajua kumsaidia mtu? Kumsaidia mtu sio kumlipisha mtu. Mkataba una huruma ndani yake kwa mtu jinsi ulivyoishi naye wewe.
Kama uliishi naye katika masuala ya matatizo utamuomba hela, lakini Hamo hawezi kufanya hivyo kwa sababu ya kitu kimoja tu nikwambie, ambacho Hamo anasaidia watu OG kutoka kwenye moyo, kwa sababu anaamini kwamba yeye mwenyewe alishikwa mkono. Na Hamo mpaka leo hajawahi kumzungumzia Nasibu vibaya, anamzungumzia vizuri, anamuheshimu kama mtu ambaye alimsogeza hatua ya kwanza kwenda ya pili. Lakini kitendo cha Chibu kumdai bwana mdogo pesa kilimshushia heshima dunia nzima. Mwe mnaongea ukweli, msifiche. Hivi wewe kwa level ya Tanzania ya muziki unaweza kumdai msanii gani hapa milioni 600? Tusiongelee ushabiki. Tuondoke kwenye ushabiki, tuongelee ukweli. Milioni 600 anza kuitaja hapa sasa hivi. Anza kuitafuta. Kwa hiyo ni uongo, na ndio maana wao wanaishia kwa nyumba za kupanga, wanang'anya nyumba zao. Wanaishia maisha ya kuigiza na wakati maisha ujia hawana. Ushaelewa mjomba? Mimi nakwambia ukweli, milioni 600 ni nyingi. Milioni 600 ina thamani zaidi ya nyumba zake mbili alizojenga yeye au anazoishi. Milioni 600. Sasa unamwombaje mwenzio milioni 600? Hebu niambie msanii gani wa Tanzania hata yeye sasa hivi tungemwomba milioni 600, angemlipa nani? Mara ya kwanza yeye mkataba wake wa mara ya kwanza kati Ruge ndio kamsaidia yeye kuwa hapo. Unakumbuka na alikuwa na kesi mahakamani?